Ni nini kama
Hello, mimi naitwa Caroline Achieng' Otieno. Mimi ni Nyaugenya na leo hii nimekuja kulia baba. Nimekuja kulia baba kwa sababu baba ndio kila kitu hapa Kenya. Sisi wa Kenya tumepoteza mtu mkubwa yenye hatutakuja kupata tena kwa maisha yetu. Mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa mtu wote, mtetezi wa maskini. Leo hii tumepoteza mtu mkubwa kabisa, na mimi nasema kama delegate wa ODM Kariobangi North Constituency, Embakasi North Constituency, Kariobangi Ward, baba lala mahali pema. Jowi! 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 Jowi!
Jowi! Jowi!
Acha mama ongee, acha mama ongee. Alafu nimalizie.
So, jina yako na umetoka.
My name is Dr. Emily Nyagarama. It's a dark day today. For me, my family, and the people of Nyamira County, we have come to mourn Baba. May his soul rest in peace. Baba! We shall be with him until Bondo. Yes.
And where did the will came from?
Can you tell us your relationship with Baba?
Pardon?
Your relationship with Baba.
Baba is a personal friend of mine, and he loves Nyamira County, and he worked with my dad, the late Mzee John Nyagarama, Governor Nyamira County, and he's a family friend.
And the ODM and the ODM.
And I'm in ODM, and I love Baba. ODM!
Kwa majina naitwa Wakili Samora Kalosi kutoka Homa Bay County, kijana wa baba na mshabiki kabisa wa baba Raila Amolo Odinga.
Hii news ulipokea ukiwa wapi?
Hii news ya baba nilipokea jana, kwanza niliona mtandaoni na sikuamini, juu sikuamini baba anaweza kufa hivyo, hata hivyo be silent. Then it took some time ndio nikaiona baadaye kwa breaking news. Hapo ndio sasa niliamini baba amekufa.
And what was your first reaction?
No, I felt bad. I became so much emotional, and it was very hard to believe. Yesterday was my dark Wednesday. It was not easy for me and for many other, for all Kenyans.
What does Raila Odinga's passing mean to you personally?
Personally, I'm a politician, eh? And politically, I'm a Raila student. Back in Homa Bay, I ran for Homa Bay Senate position in the last elections. It was unsuccessful, but it was through admiration of Raila Amolo Odinga, who has always been there for us. Raila has been a fighter, and Raila has always stood with Kenyans. Yes.
What lesson do you think Kenyans should take from Raila's life and leadership?
No, Raila himself has been a fighter. Na kila kitu imefanyika hapa Kenya. If you compare Kenya to Uganda or Tanzania, utapata Kenya iko mbele sana kidemokrasia. Na ukiona saizi opposition ya Kenya huwezi linganisha na opposition ya tuseme Uganda. And that is a brainchild work of Raila Amolo Odinga. Raila is the father of devolution. Ukiona devolution imeleta maendeleo sana kwa all the counties, the Kenyan counties. So Raila, the best lesson to Kenyans from Raila Amolo Odinga's life and death, don't take many people, many times Wakenya walikuwa wanaona Raila ni kama mtu tu akijaribu kufanya kitu wanaona baba ako na interest, but saizi wameamini Kenya going forward, Kenya is not going to be the same again without Raila Amolo Odinga.
Ushai meet Raila in person?
I've met Raila severally during my political life. I've visited Raila severally in Karen and in Bondo. I told you I'm a politician, and being in politics, especially from lowland, it cannot be easy without the Raila effect.
Is there any memory, speech or moment ilikuinspire kwa nini ya Raila, kwa life ya Raila?
Kwa maisha ya Raila, the memories, Raila, you can have very memories from Raila. But one clear memory that you can have with Raila is that Raila has never had any enemy. Raila has no political enemy. Utapata mtu ametusi Raila leo na kesho anakula na Raila. For example, for instance, Moses Kuria alitusi Raila akamuita maneno na majina, Na the following day unapata Raila amemuita kuje wakule lunch. Hakuna hapa Kenya, Raila ametusiwa sana. Wakenya wengine ama wanasiasa wengine unapata mtu anaenda ana file for defamation case. Never have you heard for any defamation case from Raila Amolo Odinga. He is a true statesman. We admire him so much and we know we really emulate his life and we know going forward tutakuwa kama Raila.
Your message of condolences.
I deeply send my condolence message first to the family of Raila Amolo Odinga, Mama Ida Odinga, his brother Oburu Odinga, and my friend Winnie Odinga, who is also an MP EALA, the entire family of Raila Odinga, and the sons and daughters of Raila generally. And then I give my condolence message to all Kenyans, and most particularly as well to the president, who has become a very strong friend of Raila Amolo Odinga and our true supporter. And we want to assure all Kenyans that where Raila Amolo Odinga left us in broad-based government, we are not going to leave that place. We want to show him that he left us in a very safe place. Maybe this is the Canaan that he was talking about. We are here today.
My name
Your name na pale umetoka. Alafu naangalia What was your first reaction?
Ouma Brian. My first reaction wakati nilisikia hii jambo yenyewe iliniuma kidogo. Before nijue ni ukweli, ili take time ndio nijue.
Any message for condolences to the family and Kenyans?
I wish them, natuma pole zangu kumpoteza kiongozi ambaye ni mashujaa, ambaye tulimpenda, ambaye ametupigania hata hii demokrasi ambaye kwa sasa tunaongea tulikuwa na vifua tupu, ni kwamba Raila Amolo Odinga ndiye ameleta hii jambo.
Mwambie mwambie.
Kwa majina mi najulikana kama Othman Jafar, mi ni mkaazi wa Kasarani area na tumekuja hapa tumehuzunika sote. Ni jambo la kusikitisha sana, tunahuzunika sana majamaa. We are not happy as you see us here, like we are gathering here, we are not happy. Exactly, we are not happy. Like it's something hurting so much.
Death ya Raila imemean nini kwako personally?
Mimi personally imemean a lot, though naweza sema kuna at some point Raila alitokea kutusaidia. Si ni wale mastudio tulikuwa tunaomba sponsors wakati fulani hapo nyuma. So background ya Raila imetusaidia kupata school fees ya kusoma na kumaliza masomo yetu. So Raila mean a lot to me, bro. No matter hiyo politics stand ama anything about hiyo, Raila ana mean so much to me. Sawa bro, that's it.
So ulikuwa wapi kusikia hii news?
Nilikuwa kwa nyumba by the way, sikuwa nimeingia job. Like my day wasn't good yesterday, from yesterday. Since nilisikia hiyo news hata job sikuenda. Unaona bro, like ilikuwa ni kama heartbreak. You know what I mean? Like ni kitu ingine disappointment, alafu imekuja abruptly, yani hakuna mtu alikuwa ana expect ati Raila anaweza dead ama news kama hiyo.
Your first reaction ilikuwa gani?
My first reaction was almost crying. That was my first reaction because I felt it inside. It was not about hearing ama seeing other people. It was something mutually.
Unaweza describe aje Raila legacy yake as a young generation?
Legacy. So the problem was like Raila hakuwa ametuachia anyone behind him after him, unaona? So most of his things ilikuwa private, but we only stand together juu hakutu separate, see as a team ODM Union, hakuna mtu ameseparate, though tuko united too, so we'll have to make a meeting to stand pamoja tuone ni nani atachukua the fact behind Raila. But for now, situmalizeni na mazishi, alafu ndo siasa ikuje baadaye. Please, nilikuwa na request hivyo. For now siwezi sema stand ya ODM. Si ndio? Another one. So me, I'm sad, I'm really sad and I feel so sad. Tumepoteza mtu apart from Kenya. Raila alikuwa amestandia vitu mingi sana na amesaidia watu wengi sana bro. So on my side mimi naweza sema tumepoteza. We are at a loss right now. We are at a loss. So ule mwenye ana pretend aseme like it's okay, yeye ajui kitu tumepitia and what we've seen hapa Kenya, sawa? But we are at a loss for now. We are at a loss, bro. We can't hide that pain, bro. So you can see. See for yourself, bro. I'm not lying. See yourself, bro. Capture. Hebu angalia hiyo crowd yote. Hebu niambie ni nani anaweza kuwa amekufa alafu aka form up crowd kama hii Kenya mzima? Ni nani ushaiona? So Raila meant a lot to us. We are really sad right now. We are mourning. For sure we are mourning. Can't lie.
Okay, thank you. Thank you.
Mi naitwa Calvins Mijungu Opio.
And here I'm with my sister today. Let her introduce herself.
My name is Nana. I am here to mourn Baba.
Exactly.
So can you guys tell us when mulisikia hii news mkiwa wapi?
It was very sad. I must say, I was from bed and the wife told me, I'm hearing something. Is Baba dead? Because it was all around 8. And I told her, no, those are TikTok.
It can't be.
It can't be. Baba cannot just die like this. It was very painful for me, even to just imagine, not even talk about it. But here we are. Let my sister talk about it.
When I received this news, my sister just gave me a random call. So as I was lazily talking to my sister, I decided to log into Facebook. Then I'm like, why am I seeing a lot of emojis for sadness? What is happening? And the more I looked, the more everybody posted emojis, and the more nobody was explaining what was happening.
Exactly.
What was your first reaction?
Okay, let me start by myself. My first reaction, I went to my trusted subscribers. I'm Jalas MJ subscriber. I went to Jalas immediately. Then I go to Babu Owino. Immediately I saw Jalas posted a dark post with the heart broken, saying,
Baba.
Baba, rest in peace. I was so broken.
Kwa majina naitwa Jackson Baraza.
Na mahali umetoka? Umetoka wapi?
Nimetoka Embakasi.
Embakasi. Hii news ya baba ulipokea ukiwa wapi?
Hii sababu nilipokea asubuhi nikiwa kazini na nikachanganyikiwa kidogo juu sikuamini kwamba baba ametuacha. Yeah.
Na reaction yako ya first ilikuwa gani?
Okay, ilibidi kwanza nitulie kwa sababu kulikuwa na utulivu kila mahali, hata nguvu za kufanya kazi yenyewe sikupata. Sasa ikabidi nitulie mahali kwanza ndio nione yenyewe, nika confirm kwa news, mpaka nikabidi niende YouTube niangalie, nikapata yenyewe mzee ametuacha.
Na nini message zako za rambirambi kwa Wakenya na familia?
Anajua saizi tuko na wakati mgumu na mzee ametuacha yatima na mzee amekufa kama hajatupanga. Ukiangalia kama chama cha ODM ambacho tumepigania muda mrefu, mzee ameacha kama hajapeana mahali popote. Sasa hatujajua tunaingia wapi na tunatoka wapi, kwa sababu hata before mwenyewe atuache ilikuwa kwamba kimepasuka. So ninajua Wakenya wako na wakati mgumu, hatujui tutaanzia wapi na tutamalizia wapi.
Haya, asante.
Comrade ongea.
Ni time yako. Tuambie tu jina na pahali umetoka.
Majina ni Samuel Vwasio. Mimi ni mkazi wa Pipeline Embakasi hapa Kware.
Hii message ulipokea ukiwa wapi?
Nilipokea nikiwa tu kazi.
Na reaction yako ya kwanza ilikuwa gani?
Ilinistua sana. Ilinistua hata bado tujaamini.
Message yako?
Kwambia tu Wakenya watulie, tusindishe baba salama kwa amani, ndio tujue the way forward.
Okay, asante.
Yeah.
Haya. Na wewe boss.
Kwa majina ni Nicholas Ochieng Ngao. Mi ni mkaaji wa hapa area ya Babadogo, Kariadudu Estate. Yeah.
Message ulipokea ukiwa wapi?
Message nilipokea tu nikiwa tu hapa Nairobi tu.
Na message yako kwa wananchi?
Wananchi tu nasema tutulie. Tutaona venye itakuwa, but tumebaki mbaya, tumebaki vibaya sana, tumerudi nyuma, tumebaki kama watoto mayatima. Lakini Mungu mbele siku zote.
Amen.
Amen.
Asante.